Hali ya ukame inayokumba mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara imetajwa kuwa mbaya katika karne hii. Mifugo kadhaa wamefariki na kusababisha hasara kubwa kwa wafugaji ambao hutegemea mifugo inayowaletea mapato ya asilimia 15 kwa mataifa ambayo ni wanachama wa IGAD.
The drought also wiped out the estimated 4.2 million of heads of livestock, shattering the livelihoods of entire pastoralists communities and crippling them economically.
Ili kunusuru hali ya mabadiliko ya hali ya hewa, shirika la ustawi wa maendeleo la IGAD limependekeza kuchukua hatua kadhaa ikiwemo kuitisha kikao cha kuangazia mabadiliko ya hali ya hewa mnamo tarehe 20 mwezi huu.
IGAD proposed in 2023 to undertake a number of proactive initiatives, beginning with convening a regional climate outlook forum 19 days from now on the 20th of February to come together and to strategize the situation.
Katibu mkuu wa shirika la IGAD, Workneh Gebeyehu, alisema kikao hicho ni mojawapo ya juhudi za kuhamasisha mataifa wanachama kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na kukusanya takwimu za kujitayarisha kwa majanga yoyote. Aliongeza kuwa ukame umechangia pakubwa katika kuathiri shughuli za wakulima na wafugaji na kuchangia upungufu mkubwa wa chakula.
The extreme changes in weather are the grave concerns to our region. The drought affected over 10% of our population, with 36.1 million people facing heightened levels of food insecurity.
Inakisiwa kuwa karibu watu 40,000 walitafuta usaidizi wa chakula kutoka mataifa wanachama wa shirika la IGAD. Wakati wa kikao hicho, watu 12 walitambuliwa na kushirikishwa katika baraza la shirika hilo. Kutoka taifa la Kenya ni bingwa wa zamani wa mbio za Olimpiki na za marathoni Paul Tergat, meja mkuu mstaafu John Seli ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa baraza la wazee na bingwa wa zamani wa marathoni wa upande wa kinadada Catherine Ndereba. Faith Ndeto, Undugu TV.